Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mzee wangu Abdulkadir Mohamed, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya utalii, ambapo umeambatana na katibu mtendaji Bwana Rugimbana. Naomba kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, kutoka kwenye taasisi ambao wamejumuika nasi siku hii ya leo katika tukio muhimu la kwenda kutia saini makubaliano ambayo ni Memorandum of Understanding ya kufanya kazi kwa pamoja. Lakini nishukuru pia wageni wengine ambao wamehudhuria siku hii ya leo. Mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Asante. Niseme ndugu mwenyekiti Mzee Abdulkadir Mohamed kwamba swala la sekta ya umma na sekta binafsi kufanya kazi pamoja sio swala la kuchagua, ni swala la ulazima. Sekta binafsi inaweza ikafanya kazi kwa kuwezeshwa na sekta ya umma, lakini pia sekta ya umma inahitaji sekta binafsi ifanye biashara ili kusudi sekta ya umma nayo iweze kufaidika ikiwa katika swala zima la kukuza uchumi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa TCT, ninashukuru sana na ninafarijika sana kwa tukio hili la leo ambapo sekta ya umma na sekta binafsi kwa mara nyingine katika sekta hii ya utalii na ukarimu tunakwenda kuidhihirishia dunia, tunakwenda kudhihirishia taifa kwamba tunataka kufanya kazi pamoja. Sekta ya utalii inaweza kuwa na sheria nyingi sana zinazosimamia sekta ya utalii. Na kutokana na asili ya sekta ya utalii ambayo inatokana na ile asili ya utalii wenyewe kwamba mtalii anapokwenda kwenye nchi fulani au kwenye eneo fulani anatumia huduma mbalimbali. Huduma hizo mbalimbali anazotumia mtalii zinazalishwa na viwanda tofauti tofauti. Kwa hiyo mtalii anahitaji huduma ya malazi, hiyo ni sekta ndogo ya malazi. Mtalii anahitaji chakula, hiyo ni sekta nyingine. Mtalii anahitaji usafiri, hiyo ni sekta nyingine. Mtalii anahitaji kununua bidhaa mbalimbali kama zawadi, hiyo nayo ni sekta nyingine. Kwa hivyo hakuna hata siku moja mafanikio kwenye sekta ya utalii yakapatikana kwa sababu tu kuna sheria. Sekta ya utalii inafanikiwa kwa sababu kuna mazungumzo ya kila mara yaliyopangwa, sio panapohitajika. Ni mazungumzo ambayo yamewekewa muundo mahususi ambayo yanaendelea kwa utaratibu maalum ili kuhakikisha kwamba sekta ya umma inafanya biashara, kwa maana ya kwamba inawezesha sekta binafsi kufanya biashara ili nayo iweze kufaidika na swala zima la kuendeleza nchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti Mzee Abdulkadir Mohamed, kwamba kuwepo hapa kama nilivyosema, kuishi pamoja baina ya sekta ya umma na sekta binafsi sio uchaguzi, ni swala ambalo ni lazima kama tunataka kuendeleza taifa letu. Na nataka nimalizie kwa kukumbusha kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua Bunge la 12 alisema kwamba wafanya biashara tuhakikishe wanahudumiwa, hawabugudhiwi, wanasaidiwa ili waweze kufanya biashara, kwa sababu wao wakifanya biashara ndio taifa linapata mapato kupitia kodi, lakini pia kupitia huduma zingine kwa jamii. Hivyo basi, tukio hili la leo ni ushahidi na ni tukio ambalo linakwenda kutafsiri Maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na kuhakikisha kwamba sekta ya binafsi inafanya biashara. Na katika hotuba yake Mheshimiwa Rais alisema nchi hii itaendelezwa na sekta binafsi kwa kusaidiwa na sekta ya umma. Hivyo basi tukio hili la leo ndio linakwenda kutafsiri kitu ambacho tunaenda kukifanya, kuweka utaratibu maalumu rasmi ambapo tunaenda kutiliana saini makubaliano ya kufanya kazi pamoja baina ya TCT na wizara kwa kupitia utaratibu huu wa mazungumzo ambayo ni rasmi, ambayo yanaitwa Public Private Dialogue Platform. Hivyo niseme kwamba ninashukuru sana wenzetu wa TCT kwa kuja siku hii ya leo, na nikukaribishe mwenyekiti useme machache alafu tuweze sasa kutia saini mbele ya wanahabari kudhihirisha kwamba sisi tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Mzee Abdulkadir Mohamed, karibu sana.
Katibu Mkuu Dr. Nzuki pamoja na sisi sote tulioko hapa, ni furaha sana kufikia hatua hii kwa shirikisho la vyama vya utalii pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii kuja kudhihirisha kwamba sote ni wamoja na sote tunafanya kazi moja. Watu walioko upande wizarani mwisho wao watajiunga na sekta binafsi, wanataka wasitaki. Manake hii mambo ya utalii inakuwa ni kama inakuingia, ukimaliza huwezi kufanya kazi nyingine, itakuwa ni hiyo hiyo. Na ukweli ni kwamba ndiyo kazi utakuwa umesomea, unajua na uzoefu nayo. Viongozi walioko hapa, Dr. Nzuki, sijui ni General sote tumeanza tukiwa wadogo. Mimi nilikuwa mkubwa kidogo, lakini na nyinyi mlikuwa wadogo zaidi, na sisi tunazeekea na nyinyi mtazeekea hapo hapo, lakini tunafanya kazi ya aina moja. Na kwa kuwa tunafanya kazi ya aina moja, maanake tukienda kupromote tourism tunaongea lugha moja. Kwa nini tu tuwe tofauti tukirudi nyumbani? Na sisi vyama ambavyo vinashughulikia aina mbalimbali ya utalii hatutaki kulumbana na serikali. Sisi tunataka tuiambie serikali ituelewe, na ikisha tuelewa matokeo yake ni kama haya ambayo tunakuja kusaini kukubaliana. Hii tukio la kwanza la ile bed night actually lilitoka kwa sekta binafsi. Kama mtakuwa mnakumbuka, ilikuwa ni wakati wa Waziri Meghji. Maanake serikali ilikuwa inataka hela hela hela, tukasema kwa nini kila mtalii asiwe anatozwa? Na ilichukua muda mrefu sana kabla serikali hajaona umuhimu wake. Lakini sasa mnaona hela yule Commissioner General ametuambia ni billions ambazo zimekusanywa, lakini idea ilitoka sekta binafsi. Sote kama sasa hivi wakati wa COVID, sekta binafsi inaumia na serikali inaumia zaidi vile vile, manake hela zinapungua. Na sasa hivi wakati mwingine unaweza kushukuru ukipata janga. Sasa hivi tukienda serikalini wanatuelewa kutokana na ili janga, manake na wao wamekuwa affected. Kama ni kuinua uchumi wetu lazima tuwe pamoja. Kwa hiyo katika makubaliano hayo tunadhihirisha wazi Umma wa Tanzania kwamba serikali na sekta binafsi ni kitu kimoja, na ukweli ni kwamba kwa kuelewana tunasonga mbele, tusipoelewana hatuendi mahali popote. Natumia nafasi hii nimshukuru Executive Secretary wetu Bwana Richard Rugimbana. Huyu bwana ndio dictionary ya utalii hapa kwa watu ambao wanajiweza kufanya kazi. Namshukuru sana, manake sio kwamba anatusaidia sisi kwenye sekta binafsi, anaisaidia na upande wa serikali. Namshukuru sana kwa kuwa yeye ni mtu mvumilivu na ni mtu ambaye anawezesha sisi sekta binafsi tupate mwelekeo wakati tunakwenda kuongea na serikali. Baada ya hayo machache, ndugu katibu mkuu, nakushukuru sana, na sisi tuko tayari kwa niaba ya taasisi yetu ya Shirikisho la Vyama vya Utalii, tuko tayari kuweka mkono, na sio mkono peke yake, hiyo ni kwa maandishi, lakini hata kwa vitendo. Na sisi tunaomba ushirikiano wako kama tulivyokuwa tumekubaliana kwenye maandishi yetu. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.